Taarifa ilionekana kuwa ni kubwa kwa mama yake na Rachel Dangwa ambaye nafikiri kwa siku kadha wa kadha watu mbalimbali wameweza kumfuatilia na kuweza kumjua kutokana pia na aina ya maudhui ya klipu zake alizokuwa akituma na kukosoa serikali ya Tanzania. Binafsi na imani kabisa kwamba Rachel Dangwa unamfahamu vizuri, ni mmoja kati ya wanadada waliokuja kwa kasi sana kwenye mtandao wa TikTok wakiweza kumtukana Rais Samia Suluhu Hassan pamoja pia na Rais Kikwete. Sasa nikufahamishe kwa taarifa iliyomkumba kwa mama yake mzazi na Rachel Dangwa ambaye ameweza kufariki dunia. Ni moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuwashtua kwa baadhi ya watu wa karibu wa Rachel Dangwa na hata yeye mwenyewe kwamba yupo kwenye kipindi kigumu, licha ya kwamba ameendelea kuwa na umoja wa kile alichokuwa kikizungumza na ameendelea kuwa na msimamo, japokuwa kwa baadhi ya wananchi wamekuwa wakimpinga na kuona kwamba shida amekuwa akitumia maneno ya ukakasi na maneno magumu ambayo ni kama anaharibu tena jamii, kwa sababu huwezi ukasikiliza video za Rachel Dangwa ukiwa upo na mtoto mdogo ama upo na mtu mwenye heshima zake. Kwa hiyo unaona kwamba moja kwa moja kwamba video zake hazipaswi kusikiliza wala kuonekana sehemu mbalimbali. Hivyo hata kwa hii taarifa iliweza kujitokeza kwa baadhi ya watu mbalimbali waliweza kusadikisha kwamba mama yake ameweza kufariki, basi imekuwa ni taarifa ambayo imeweza pia kuwafanya hata baadhi ya watu wanaomchukia Rachel Dangwa kufurahia kinachoendelea. Sasa mimi sina la ziada, lakini nikufahamishe na tuendelee kukumbushana kwamba kul nafsi zalkatul mauti, yani kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo cha msingi tuendelee kuombeana pumzi na afya njema, na tusisahau pia kukumbushana kwamba kila binadamu ni lazima ataonja umauti. Lakini taarifa ambazo zimeonekana pia kusambaa kwa ukubwa wa aina yake, lakini ni hatua ambayo kila binadamu ataipitia.